Ladies and gentlemen, this is Kiswahili TV. Welcome. The Yard, gereza la The Yard katika lugha ya Kiswahili. Basi mnamo matukio ya wiki nzima ndani ya gereza la The Yard tunamuona Dennis akiandamwa vikali ndani ya gereza, wakati huo huo akiuguza kidonda cha kumpoteza binti yake ambaye anajulikana kama Echeni. Lakini Dennis anaamua kutoroka ndani ya gereza na kwenda kulipiza kisasi cha bintiye ambaye aliuawa na mwanamama anajulikana kama Kudrati. Bi mkubwa Kudrati anacharazwa visu vya kutosha na Dennis kwa kusababisha kifo cha mwanaye ambaye anajulikana kama Echeni. Pamoja na visu vyote alivyochomwa Kudrati, baada ya siku kadhaa tunamuona kuwa hakufa, bado anaonekana ana uhai. Lakini upande wa pili, kisasi cha kifo cha Echeni, tunamuona baba yake mzazi huku anajaribu kumchanganya Kudrati kwa kujaribu kulipiza kisasi cha mwanaye ambaye anajulikana kama Echeni. Lakini ndani ya gereza la The Yard, mwisho kabisa tunaona kuwa Dennis anapigwa na butwaa baada tu ya kuona kuwa mbona ule mwanamama aliyemchoma visu vingi ambaye anajulikana kama Kudrati bado yuko hai. Lakini ndani ya gereza mabalaa yanayomkuta mtoto wa Kudrati huko nje, zile taarifa zinamfikia mama yake Kudrati ndani ya gereza, na anachanganyikio kwa mabalaa anayoyasikia kuwa yanamwandama mwanaye huko raiani. Lakini je, Dennis atafanikiwa mbinu zake anazozipambania asubuhi na mchana, ikiwa basi lengo lake ni kulipiza kisasi cha kuuawa mwanaye anayejulikana kama Echeni, na usiku na mchana anamuinda Kudrati? Vipi atafanikiwa au itakuwaje? Yote atakayojiri zaidi na zaidi ni hapa hapa kwenye chaneli yako ya Kiswahili. Kama bado hujasubscribe, hii ndio time yako, jenga uaminifu, kula burudani.